Kioni made, we are not together with you. You yourself have information that you're not telling us. So we want to make it clear that the Jubilee Party,
Happy New Month mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, baada ya Jeremiah Kioni kusema kwamba Rigathi Gachagua ni project yake William Samoei Ruto, sasa hivi Jeremiah Kioni amejipata kwa matatizo kwa sababu anatolewa kama Secretary General wa Jubilee Party, kwa sababu Jubilee Party inasema kwamba anaendelea kuharibia jina, lakini pia anaendelea kuongea mambo ambayo sio chama imezungumza. Kwa hivyo akizungumza maneno yake yanazidi kuharibia Jubilee Party, mtazamaji wangu, kwa sababu hata kama umekuwa ukifuatilia recently, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameacha kujihusisha sana na Dr. Fred Matiang'i. Hata juzi alitambulisha official opposition leaders ambao wanaweza kuaminika na hakumtaja Dr. Fred Matiang'i kwa sababu inasemekana kwamba shida kubwa ni kina Jeremiah Kioni pamoja na kina Wambugu Ngunjiri. Hao ndio watu ambao Rigathi Gachagua anaona kwamba sio wa kuaminika, na ndio maana ameanza kumtoa Dr. Fred Matiang'i nje ya opposition team, mtazamaji wangu. Na as we speak, Jeremiah Kioni anaondolewa kama Secretary General wa Jubilee Party. Mtazamaji wangu, nataka nikuchezee kwa hiyo video. Najua kumekuwa na confusion mingi sana. Mara inasemekana kwamba Rigathi Gachagua ni project ya Ruto, mara inasemekana Matiang'i ni project ya Ruto, mara inasemekana Malala ni project ya Ruto, mara inasemekana yani Kalonzo ni project ya Ruto. So watu wanakuwa wanashindwa kuelewa, lakini hata wamemwambia huyu mtazamaji wangu Jeremiah Kioni, wewe unaonekana wewe ndio project kubwa sana, wewe ndio unaonekana kuwa project kubwa sana ya William Samoei Ruto. Nataka nikuchezee hiyo video usikie vile Jeremiah Kioni ameweza kuambiwa, mtazamaji wangu, lakini pia anaondolewa kama Secretary General wa Jubilee Party. Lakini kidogo tu kabla ya kuchezea hiyo video, na kuomba kidogo tu tazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unazidi unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. So mtazamaji, hiyo challenge inaisha hii wiki. Kwa hivyo kama bado hujapata nafasi ya kucontribute chochote kile, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi wakati mnafanya hivyo. So kabla sijaharibu muda wako sana, nataka kwanza nataka kwanza usikize hii video kidogo ya Malala akimwambia Jeremiah Kioni kwanza, kabla ya kusema chochote, sema one term ndio tujue kwamba wewe uko kwa au uko na William Ruto.
Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na huwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yoyote akuja aseme oh, yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term, ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto.
So sasa nataka usikize mtazamaji wangu huyu mbunge wa Jubilee vile amemwambia Jeremiah Kioni. Hii ni message kutoka kwa Uhuru Kenyatta.
My name is Mark Mwenje, MP, Embakasi West.
The sentiments Kioni made, to me, those are his own personal comments. Those are his own personal comments on those matters. We don't know, but more importantly, it is not our party position. We don't mind people speaking out there, but we mind when you speak on behalf of our party. And especially if you're speaking contrary to the comments of our party leader. Right now, we have people who have criticized. We know there are some issues that have had with medical here in the country, as was raised with Linda Mama. Those are the issues that if the SG was speaking about, can be a position, because the party leader gave us those positions, his opinion on that matter. But this one and other issues, it seems there are people in our party who are just, in their mind, it's all about attack the opposition, attack DCP. They are not doing anything else. We cannot build our party by attacking other parties. We can't do that. Even Jubilee itself, if you all remember, was a coalition of parties that came together. The party leader himself said, we will work with like-minded individuals. We haven't decided who that is, but we will work with those like-minded individuals when the time comes. But we cannot be led by people who are just driven by personal vendettas. You're going to destroy our party. Friday we had our NDC, which had two purposes. One, there were some amendments to our Jubilee constitution. Two was the position that our party leader was giving us following a protracted court battle, which some just ended even barely a few weeks ago. So now the party can make some decisions on its own without having to go back to court. And you heard what our party leader said. It's all about rejuvenating the party and handing over the party to the younger generation. And there are quite a lot of people capable of taking on the leadership of Jubilee, including myself, who is here. Now, obviously, we've seen some comments being made here and there. First thing we want to tell anyone who wants to speak on behalf of the party, regardless of the position you hold, as we follow the position that the party leader gave us. That's the position we stand with. So anybody else who wants to go contrary to the party leader's position in Jubilee, we are not together with you. And he was very clear. We are not going out to start fighting with other people, to start insulting other people. It is not the intention of Jubilee to fight other members in the opposition. Jubilee Party is in the opposition. We don't have an agreement with Kenya Kwanza. So we're in the opposition. And the party leader said it very clearly that we will work with like-minded individuals who will be willing to work with us as we go towards 2027. So what we want people in Jubilee who are willing to build the party and not focus on insulting others or alleging who is working with who here and there. That is not our business unless you yourself have information that you're not telling us. So we want to make it clear that the Jubilee Party is focused on rebuilding itself, rebuilding the party, and standing with the position where our party leader said that we must rejuvenate the party, that we will engage.
So mtazamaji wangu, kama vile umemsikia Mwenje huyu, hiyo ni message direct kutoka kwa former President Uhuru Kenyatta. Inamaanisha kwamba mtazamaji wangu, Jeremiah Kioni anytime from now ataweza kuondolewa kama Secretary General wa Jubilee Party, na hata watu wanasema kwamba mkimuondoa Jeremiah Kioni pale na mmuondoe Ngunjiri Wambugu, hiyo chama itakuwa nzuri kabisa. In fact wale watu wengine wote ambao wanafanya kazi na Jubilee Party, hiyo ndiyo jambo wanasema kila siku, wanasema kwamba muondoe Jeremiah Kioni na muondoe huyu Wambugu Ngunjiri, yaani chama ya Jubilee itarudi vile ilikuwa na kazi itaendelea vile ilikuwa inaendelea, lakini msipowatoa hao wawili, basi itakuwa inamaanisha kwamba Jubilee Party itakuwa na shida kubwa sana going forward, kwa sababu hao ni watu ambao ni wa kuharibu na sio wa kutengeneza, kwa sababu badala ya kuwatafuta vile chama itaenda mbele, wao wanatafuta vita na vyama zingine za kisiasa, wakati ambapo vyama zingine zinaendelea kupambana vile zitaweza kushinda 2027, wao wako vita kuweza kuharibu vyama zingine. So wakawa wanasema kwamba hao ndio watu pekee ambao wanafaa kuanza kuondolewa ili Jubilee Party ianze kuamka tena polepole, kwa sababu tunajua kwamba ilikuwa imekufa, lakini sasa hivi imeanza kufufuka polepole. Na unajua Jubilee Party, Uhuru Kenyatta bado hajamtangaza presidential candidate wa Jubilee Party, kwa sababu watu walikuwa wanafikiri wakati wa NDC ya Jubilee wataendorse rasmi Dr. Fred Matiang'i asimame kama rais, lakini wala hawakusimamisha mtu yoyote wala hawakuendorse mtu yoyote. So watu wakawa wanashindwa watakuja kusimamisha mtu lini. So Jubilee Party bado haijaendorse mtu yoyote, na hiyo ndio ingine ambayo inafanya watu wengi wasiamini Matiang'i sana, kwa sababu wanaona kwamba inaweza ikaenda hivi ikaenda hivi. Mara ya mwisho tukasikia Dr. Fred Matiang'i amepewa waziri wa Interior hapa nchini Kenya, na story yake ya kuwa rais ikaishia pale. So Wakenya wako na wasiwasi kama hiyo. Ndio maana mtazamaji wangu, Jubilee Party inasukumwa iweze kutangaza kama ni Matiang'i, semeni ni Matiang'i anasimama kama president na Jubilee Party, ili watu wajue kwamba Jubilee Party itakuwa imemsimamisha Dr. Fred Matiang'i kama president 2027, lakini sio kunyamaza tu kwa sababu watu watashindwa kuelewa. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu kati ya hao watu ambao wanasemekana kwamba ni project ya Ruto, kwa sababu Malala anasemekana ni project, Matiang'i anasemekana ni project, Uhuru anasemekana ni project, Rigathi anasemekana ni project, Kalonzo anasemekana ni project, kila mtu kwa opposition anasemekana ni project. Sasa unadhani kulingana na wewe, nani ambaye anakaa project sana kwa hao watu wote ambao nimekutajia hapo? Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba ilisemalo lipo na kama alipo laja, basi ni lazima kwa hao wote kuna yule mmoja ama wawili ambao ni project wake William Ruto, lakini tutakuja kumjua tu vile siku zitazidi kuendelea au kusonga na mbele. Lakini kwa sasa ni hayo tu kwa sasa. Uniachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Jtany Media Kenya kwa sasa, bye bye.